We mwanamke, kuanzia leo siwezi kukubali uendelee kuishi na mwanangu kwenye hii nyumba. Wewe utatoka, maana mwanangu umemkondesha sana. Mwanangu hakuwahi kutokwa mifupa tumboni, umemkondesha sana. Sijui chakula unakula peke yako. Kuanzia leo sitaki kukuona tena kwenye hii nyumba. Ondoka, rudi nyumbani kwenu. Hapana mama, zile ni six pack. Mwanao anafanya mazoezi sana, anajitahidi, ndio maana unaona tumboni ni kama ana mifupa, lakini zile ni six pack. Anajitahidi sana kufanya mazoezi. Wewe kwa hiyo unaniona mimi sina akili timamu? Mwanangu nimemlea mwenyewe, mwanangu namjua vizuri, hajawahi kuwa na mwili mkavu kama vile alivyo. Kabla hajakuwa wewe alikuwa mnene, hakuwahi na kuwa na mwili mkavu kama ule mwili alio nao sasa hivi. Amekonda mpaka amekwisha. Kuanzia leo rudi nyumbani kwenu, sitaki kukuona tena hapa.
Huyu naye ni nani ananipigia simu? Ah, kumbe mama yangu. Ngoja.
Halo mwanangu, mkeo nimemfukuza, sitaki aendelee kuishi na wewe.
Mama, kama amemfukuza yule mwanamke, jiandae kurudi kijijini sasa hivi.
Kwa nini mwanangu?
Ni kwa sababu yule mwanamke ndiye mmiliki wa hiyo nyumba unayoishi sasa hivi, na isitoshe yeye ndo anajua bili za maji na umeme. Hivyo basi mimi ni kama nimeolewa.